Kitabu cha Ezra sura ya kwanza na ya pili. Ndiyo kanisa la Bwana, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa, tunaendelea na kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Karibuni sana wapendwa, leo tunaanza rasmi kusoma kitabu hiki cha Ezra, ambapo wataalamu wa maandiko matakatifu wanatuambia kitabu cha Ezra kimefuatana na kitabu kinachoitwa Nehemia. Vitabu hivi vinakwenda bega kwa bega na kitabu cha Mambo ya Nyakati, vinasimulia habari zinazofuatana na zinazoendana juu ya mambo ya nyakati, juu ya ufalme wa Israeli. Na wataalamu wa Biblia wanasema inaonekana kitabu hiki cha Ezra na kitabu kingine cha Mambo ya Nyakati na vitabu vya Mambo ya Nyakati ni vitabu ambavyo viliandikwa mnamo miaka ya 400 KK, yani kabla ya Kristo. Lakini pia vitabu hivi vinaendelea kusimulia taarifa mbalimbali za wana wa Israeli, namna ambavyo wana wa Israeli waliweza kurudishiwa lile hekalu lao na walivyokuwa wakitengeneza hekalu, namna walivyorudi Yerusalem na namna walivyotengeneza hekalu. Tangazo hilo lililotolewa mwaka 538 KK. Historia inatusimulia mambo mengi sana kuhusiana na kitabu hiki cha Ezra kinachofuatana na kitabu cha Nehemia. Hivyo wapenzi, ninawakaribisha sana tuendelee na usomaji huu wa Biblia kwa njia ya sauti. Tusali ili tuanze rasmi. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya muda unaotupa nafasi ya kwenda kusoma kitabu hiki cha Ezra. Naomba Roho wa Mungu ukaanze pamoja nasi ili tukajifunze masuala ya mambo ya nyakati mbalimbali katika taifa lako la Israeli, ili nasi tuendelee kuimarishwa katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Karibuni sana wapendwa, tuungane na ndugu zetu wa Wedi Project. Nami naitwa Mwalimu Petro. Kumbuka tunasoma kitabu cha Ezra sura ya kwanza na ya pili.
Kitabu cha Ezra mlango wa kwanza. Ikawa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Uajemi, ili kwamba neno la Bwana alilosema kwa kinywa cha Yeremia lipate kutimizwa, Bwana akamwamsha roho yake Koreshi mfalme wa Uajemi, hata akapiga mbiu katika ufalme wake wote, akaiandika pia akisema, Koreshi mfalme wa Uajemi asema hivi: Basi kila mtu katika ninyi nyote mlio watu wake, Bwana Mungu wake na awe pamoja naye, na akwee mpaka Yerusalemu ulioko Yuda, akaijenge nyumba ya Bwana Mungu wa Israeli. Yeye ndiye Mungu iliyoko Yerusalemu. Na mtu awaye yote aliyesalia mahali popote akaapo hali ya ugeni, na asaidiwe na watu wa mahali pake kwa fedha na dhahabu na mali na wanyama, zaidi ya vitu vitolewavyo kwa hiari ya mtu kwa ajili ya nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu. Ndipo wakaondoka wakuu wa mbari za mababa wa Yuda na Benyamini, na makuhani na Walawi, naam, watu wote ambao Mungu amewaamsha roho zao kukwea ili kuijenga nyumba ya Bwana iliyoko Yerusalemu. Na watu wote waliokaa karibu nao pande zote wakawatia nguvu mikono yao kwa vyombo vya fedha, kwa dhahabu, kwa mali na kwa wanyama na vitu vya thamani, zaidi ya vile vilivyotolewa kwa hiari ya mtu. Tena Koreshi mfalme alivitoa vyombo vya nyumba ya Bwana alivyokuwa amevileta Nebukadreza toka Yerusalemu na kuvitia katika nyumba ya miungu yake. Naam, vyombo vile ndivyo alivyovitoa Koreshi mfalme wa Uajemi kwa mkono wa Mithredathi mtunza hazina, naye akavihesabu mbele ya Sheshbaza mkuu wa Yuda. Na hii ndiyo hesabu yake: sinia za dhahabu 30, sinia za fedha 1000, visu 29, mabakuli ya dhahabu 30, mabakuli ya fedha namna ya pili 410, na vyombo vingine 1000. Vyombo vyote vya dhahabu na vya fedha vilikuwa jumla yake 5,400. Hivyo vyote Sheshbaza akakwea navyo hapo walipokwea wale wa uhamisho kutoka Babeli mpaka Yerusalemu. Mlango wa pili. Basi hawa ndio wana wa wilaya waliokwea kutoka katika ule uhamisho wa hao waliokuwa wamechukuliwa, ambao Nebukadneza mfalme wa Babeli aliwachukua mateka mpaka Babeli, nao wakarudi Yerusalemu na Yuda, kila mtu mjini kwake.
Ndio hawa waliokuja pamoja na Zerubabeli, Yoshua, Nehemia, Seraya, Reelaya, Mordekai, Bilshani, Mispari, Bigwai, Rehumu na Baana. Hii ndiyo hesabu ya wanaume wa watu wa Israeli. Wana wa Paroshi 2172. Wana wa Shefatia 372. Wana wa Ara 775. Wana wa Pahath-Moabu wa wana wa Yeshua na Yoabu 2812. Wana wa Elamu 1254. Wana wa Zatu 945. Wana wa Zakai 760. Wana wa Binui 642. Wana wa Bebai 623. Wana wa Azgadi 1222. Wana wa Adonikamu 666. Wana wa Bigwai 2056. Wana wa Adini 454. Wana wa Ateri wa wana wa Hezekia 94. Wana wa Besai 323. Wana wa Harifu 112. Wana wa Hashumu 223. Watu wa Gibeoni 95. Watu wa Bethlehemu 123. Watu wa Netofa 56. Watu wa Anathothi 128. Watu wa Beth Azmawethi 42. Watu wa Kiriath-Yearimu na Kefira na Beerothi 743. Watu wa Rama na Geba 621. Watu wa Mikmashi 122. Watu wa Betheli na Ai 223. Watu wa Nebo 52. Watu wa Magbishi 156. Watu wa Elamu wa pili 1254. Watu wa Harimu 320. Watu wa Lodi na Hadidi na Ono 725. Watu wa Yeriko 345. Watu wa Senaa 3630. Makuhani wana wa Yedaya wa mbari ya Yeshua 973. Wana wa Imeri 1052. Wana wa Pashuri 1247. Wana wa Harimu 1017. Walawi wana wa Yeshua na wana wa Kadmieli wa wana wa Hodavia 74. Waimbaji wana wa Asafu 128. Akina Bawabu wana wa Shalumu, wana wa Ateri, wana wa Talmoni, wana wa Akubu, wana wa Hatita, wana wa Shobai. Jumla yao ni 139. Wanethini wana wa Siha, wana wa Hasufa, wana wa Tabaothi, wana wa Kerosi, wana wa Siaha, wana wa Padoni, wana wa Lebana, wana wa Hagaba, wana wa Akubu, wana wa Hagabu, wana wa Salmai, wana wa Hanani, wana wa Gideli, wana wa Gahari, wana wa Reaya, wana wa Resini, wana wa Nekoda, wana wa Gazamu, wana wa Uza, wana wa Pasea, wana wa Besai, wana wa Asna, wana wa Meunimu, wana wa Nefusimu, wana wa Bakbuki, wana wa Hakufa, wana wa Harhuri, wana wa Basluthi, wana wa Mehida, wana wa Harsha, wana wa Barkosi, wana wa Sisera, wana wa Tema, wana wa Nesia, wana wa Hatifa. Wa watumwa wa Sulemani, wana wa Sotai, wana wa Soferethi, wana wa Peruda, wana wa Yaala, wana wa Darkoni, wana wa Gideli, wana wa Shefatia, wana wa Hatili, wana wa Pokereth-Sebaimu, wana wa Amoni. Wanethini wote pamoja na watumwa wa Sulemani walikuwa 392. Na hawa ndio watu waliokwea toka Tel-Mela na Tel-Harsha na Kerubu na Adani na Imeri. Walakini hawakuweza kuonyesha mbari za baba zao wala kizazi chao kwamba walikuwa Waisraeli. Wana wa Delaya, wana wa Tobia, wana wa Nekoda 652. Tena wa makuhani, wana wa Hebaya, wana wa Hakosi, wana wa Barzilai, yule alioa mmoja wao wa binti Barzilai Mgileadi, akaitwa kwa jina lao. Hao waliitafuta orodha yao miongoni mwa wale waliohesabiwa kwa nasaba, wasionekane; kwa hiyo walihesabiwa kuwa na unajisi. Na huyo Tirshatha akawaambia wasile katika vitu vitakatifu sana, hata atakaposimama kuhani mwenye Urimu na Thumimu. Basi hilo kusanyiko lote zima jumla yake ilikuwa watu 42,360. Tena zaidi ya hayo kulikuwa na watumishi wao waume kwa wake, ambao walikuwa 7,337. Nao walikuwa na waimbaji waume kwa wake 200. Farasi zao walikuwa 736, nyumbu zao 245, ngamia zao 435, punda zao 6,720. Na baadhi ya wakuu wa mbari za baba zao, hapo walipoifikilia nyumba ya Bwana iliyoko Yerusalemu, walitoa mali kwa ukarimu kwa ajili ya nyumba ya Mungu, ili kuisimamisha mahali pake. Wakatoa kadiri walivyoweza, na kutia katika hazina ya kazi hiyo darkoni za dhahabu 61,000 na nane za fedha 5,000 na mavazi 100 ya makuhani. Hivyo makuhani na Walawi na baadhi ya watu na waimbaji na mabawabu na Wanethini wakakaa mjini mwao. Naam, Israeli wote wakakaa mijini mwao.